Eti wanaambiwa kwamba ni watoro kazini kwa kumpeleka mkurugenzi hospitali. Walikuwa wanataka kuacha mkurugenzi afe. Alafu leo sasa hivi wameshaitwa wanahojiwa, eti nyinyi ni watoro kazini. Mkurugenzi wale wanaokoa maisha yako wamempeleka mpaka Bugando. Leo unawaita eti ni watoro kazini. Kwa sababu wewe tofauti wako na mkurugenzi. Kwa sababu wewe unaona hata yule mkurugenzi angekufa unafurahi. Watu kama hawa kwenye serikali ya Magufuli ambaye anakwenda kasi, unataka kumuona mwenzako huruma. Unataka wewe mwenyewe ujione meo, unajiona, unajifanya fanya tu wewe unafoka. Unafoka nani hapa? Nani mtoto utamfoka? Mkurugenzi amepeleka hospitalini na watumishi wake wamemuonea huruma. Wanarudi unawaambia kwamba hao ni watoro kazini. Na hao watafanya lolote, wao ndio tutapambana nao mpaka mwisho. Na nitawasema leo DC anaumwa kwa mfano, wote hapa mtasikitika au unasema uongo. Kama mliomsikitika kwa Rukaka, waliokimbiza wa Rukaka hospitali si ni wana CCM. Sasa siku ile wasingemuikimbiza, si tungekuja tuone kwamba nyinyi wana CCM kweli mliataka Rukaka afe. Huyu anaumwa kweli atakimbizwa. Sasa nyinyi wana CCM mtasikitika sana. Eti yule mkurugenzi amepelekwa, wale waliompeleka wanaitwa wanaulizwa kwamba nyinyi ni watoro kazini. Waache hiyo. Hiyo ni unyanyasaji. Na unyanyasaji katika mkoa huu hatutakubali mkoa wa Mara. Najua katibu wangu amesimama imara kunyanyasa na kufokea watu ovyo ovyo.